Baada ya maombi ya mashabiki wengi wa klabu ya Simba kutaka kushiriki katika kulipa faini ambayo Simba Sports Club imetozwa na CAF baada ya zile vurugu ambazo zilitokea katika mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Taifa, mchezo dhidi ya klabu ya CS Sfaxien, ambapo Simba Sports Club ilitozwa faini ya shilingi milioni 101 na kufungiwa mchezo mmoja kutokuingiza mashabiki, ambao ni mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Constantine. Sasa klabu ya Simba imeridhia ombi la baadhi ya mashabiki ambao waliomba kuichangia Simba Sports Club kulipia faini hiyo. Kupitia katika mkutano na waandishi wa habari, afisa habari wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally amethibitisha kwamba uongozi wa klabu ya Simba tayari umeridhia ombi la mashabiki wao. Namnukuu hapa: "Tumekuja na kampeni maalum ambayo hii imeombwa na mashabiki wenyewe wakitaka kuwajibika baada ya kufanya makosa yale. Tumewaletea mfumo wa kuchangia ili kitakachopatikana twende tukalipe faini na Simba Sports Club ibaki salama. Kampeni hii tumeipa jina la Tunawajibika Pamoja. Natoa rai kwa wanasimba, asije akajitokeza mwanasimba yeyote wa kuchangisha kwamba kikifika kiasi fulani tutapeleka ofisini. Kila mwanasimba atume fedha yake moja kwa moja kwenye namba ya ofisi ambayo imetolewa. Zoezi letu tumeliweka kwa muda na sio kwa kiwango. Kwa hiyo kama ikifika milioni 100 na muda bado utakuwepo, tutawaachia. Wanasimba wanapaswa kuonesha nguvu yao, wanapaswa kusimama na timu yao." Hayo ni maneno ya Ahmed Ally akizungumza na waandishi wa habari katika press conference ambayo imefanyika leo. Na tayari Simba Sports Club wameshaanza kuipromote kampeni ya Tunawajibika Pamoja na wameweka namba zao ambazo unaweza kulipia ili kuichangia Simba Sports Club. Ni jambo fulani hivi la kitofauti sana ambalo kiukweli ni linaonesha hisia za mashabiki kwa klabu yao. Mimi nimependa kitu hichi. Sijui una mtazamo gani juu ya hili? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Baada ya maombi ya mashabiki wengi wa klabu ya Simba kutaka kushiriki katika kulipa faini ambayo Simba Sports Club imetozwa na CAF baada ya zile vurugu ambazo zilitokea katika mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Taifa, mchezo dhidi ya klabu ya CS Sfaxien, ambapo Simba Sports Club ilitozwa faini ya shilingi milioni 101 na kufungiwa mchezo mmoja kutokuingiza mashabiki, ambao ni mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Constantine. Sasa klabu ya Simba imeridhia ombi la baadhi ya mashabiki ambao waliomba kuichangia Simba Sports Club kulipia faini hiyo. Kupitia katika mkutano na waandishi wa habari, afisa habari wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally amethibitisha kwamba uongozi wa klabu ya Simba tayari umeridhia ombi la mashabiki wao. Namnukuu hapa: "Tumekuja na kampeni maalum ambayo hii imeombwa na mashabiki wenyewe wakitaka kuwajibika baada ya kufanya makosa yale. Tumewaletea mfumo wa kuchangia ili kitakachopatikana twende tukalipe faini na Simba Sports Club ibaki salama. Kampeni hii tumeipa jina la Tunawajibika Pamoja. Natoa rai kwa wanasimba, asije akajitokeza mwanasimba yeyote wa kuchangisha kwamba kikifika kiasi fulani tutapeleka ofisini. Kila mwanasimba atume fedha yake moja kwa moja kwenye namba ya ofisi ambayo imetolewa. Zoezi letu tumeliweka kwa muda na sio kwa kiwango. Kwa hiyo kama ikifika milioni 100 na muda bado utakuwepo, tutawaachia. Wanasimba wanapaswa kuonesha nguvu yao, wanapaswa kusimama na timu yao." Hayo ni maneno ya Ahmed Ally akizungumza na waandishi wa habari katika press conference ambayo imefanyika leo. Na tayari Simba Sports Club wameshaanza kuipromote kampeni ya Tunawajibika Pamoja na wameweka namba zao ambazo unaweza kulipia ili kuichangia Simba Sports Club. Ni jambo fulani hivi la kitofauti sana ambalo kiukweli ni linaonesha hisia za mashabiki kwa klabu yao. Mimi nimependa kitu hichi. Sijui una mtazamo gani juu ya hili? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.